Ni wakati mwingine tena mtazamaji wetu, naamini uko salama kabisa, buheri wa afya njema. Ni mimi Juliana Ngeleja na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mazungumzo ya neno la Mungu. Tunasema ufahamu mwema. Siku zote ufahamu mwema huleta upendeleo. Karibu sana, na leo tuko na mgeni. Tunaye baba leo tena tutaendelea kujifunza kutazama yule mtu ambaye bado anasali au yupo kanisani lakini matendo yake hayadhihirishi wokovu wake au hayaendani na wokovu wake. Karibu sana, karibu sana mtazamaji, tuanze wote pamoja na tumalize wote. Baba, tumtazame huyu mtu ambaye yeye ni ameokoka na kanisani anahudhuria kabisa, lakini matendo yake kiasi kwamba wale watu wa nje wakisikia kwamba ameokoka wanashtuka, wanasema huyu naye mbona anafanya hiki, mbona anafanya hiki. Inakuwaje kwa mtu huyu ambaye na kanisani anahudhuria kila siku?
Sawa, nashukuru kwa swali zuri kwamba inakuwaje mtu akiokoka na matendo yake yanakuwa bado ni kama watu hawayaelewi. Lakini lazima kwanza mtazamaji wetu ajue kwamba swala la kuokoka na kusafishwa na kuwa mtu mzuri halichukui muda mfupi. Kwanza wazungu wanasema ni sanctification, ni kitu kinachoendelea.
Sasa
Kwa hiyo anaweza kuokoka kwa muda ule ambao kwa nje huku watatazamwa kama bado hajabadilika, na watu wengi wanafikiri mtu akikanyaga tu kanisani basi anakuwa mzuri 100%. Hapana. Kanisani huwa natolea mfano ni kama garage. Garage linaweza likapelekwa gari lililotoka showroom jipya kabisa, likaenda kurekebishwa vitu fulani jipya, lakini pia linaweza likapelekwa gari ambalo limeshatumika miaka likapelekwa garage, na likifika kufunuliwa, tuzungumzie lile ambalo ni jipya kabisa halijatumika, likienda kufunguliwa gereji utakuta kuna nati zimelegea, oili chafu, pengine zile zinazosafisha uchafu hazifanyi kazi vizuri na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo fundi atagusa huku, atagusa huku, atagusa huku, hatimaye gari itakuwa sawa. Sasa sawa na makanisani, mtu anaweza akaokoka leo asibadilike leo, lakini kadiri anavyoendelea kuwa kwenye kusanyiko, anakuja anaendelea kukamilishwa, anaendelea kukamilishwa, mwisho wa siku anafikia cheo cha utimilifu wa Kristo.
Sasa kwa kuwa baba sisi ni viungo katika mwili wa Kristo, kuna wale ambao wameokoka pia, lakini akiona matendo ya mtu mwingine aliyeokoka kana kwamba imani yake naye inayumba, anasema sasa huyu inakuwaje, mbona anafanya hivi na tuko kanisani? Yani kuna kutokea ile hali ya kuona kwamba kama yule mtu naye anabomoa imani yake kwa sababu yupo kanisani lakini matendo yake hayapendezi kwa jamii pia, lakini kwa Mungu.
Yeah. Ninaamini watu wengi wanatarajia kwamba mtu anaenda kanisani lazima awe mzuri, na ndivyo inavyotakikana kwamba unapokuwa unaenda kuabudu, kwa sababu ukifika si utafundishwa namna ya kuishi na watu, namna ya kuacha dhambi. Sasa kuna watu aina mbili hapa. Kuna yule ambaye ameokoka, amedhamiria kabisa kuokoka ili abadilike, aachane na matendo mabaya. Lakini kuna aliyeokoka amekuja kanisani ana dhamira ya kubadilika. Pengine ameambiwa, bwana, ukienda kwa walokole kupata demu ni kazi rahisi sana, likisha kuona kanisani tu alafu kuoa ni rahisi sana kwa walokole. Au amehubiriwa akaambiwa ukija kanisani utapata gari, upako ukishuka unapata. Kwa hiyo anakuja sio kwa lengo la kubadilika tabia, anakuja kwa lengo la kitu alichokilenga. Kwa mfano, huwa wanaambiwa ukienda makanisa fulani baada ya ibada mgao 5,000. Kwa hiyo mtu anakuja akisubia, akienda nikienda Jumatano mgao 5,000, nikienda Ijumaa mgao 5,000, nikienda Jumapili 10,000, 20,000 kwa wiki. Biashara nzuri. Kwa hiyo anakuja. Kwa hiyo injili inapigwa, haiwezi kumbadilisha. Yesu ana kusudi lingine. Kwa hiyo naweza kusema watu wa nje wanaona hivyo, lakini kuna mtu ambaye amedhamiria kuokoka. So swala la kuokoka ni process. Anapokuja anaanza kufundishwa. Kama alikuwa anavuta bangi, aache bangi taratibu. Hawezi akafika tu akaacha bangi. Anaweza kuwa anatoka kanisani anaenda anavuta, lakini kuvuta kwake hakuzuii Mungu kumsaidia. Kadri atakavyoendelea kusikia, anasikia, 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 kwa sababu imani huja kwa kusikia. Mwisho wa siku anaacha bangi. Lakini wale ambao wanamzunguka walitarajia akanyage kanisani tu pap aache dhambi, akanyage kanisani tu papo aache umalaya. Ni process. Kwa hiyo lazima watu wajue hicho kwamba swala la kuokoka ni mchakato, ni process.
Baba, sasa kwa mtu huyu sasa ambaye anaabudu na mtu ambaye bado hajabadilika, tuseme hajakaa sawa sawa, anatakiwa aishi naye vipi sasa ili kumsaidia hata ile imani yake ndogo alionayo isije ikabomoka?
Kwamba
Yaani yeye tayari kwamba huyu mtu ameokoka lakini matendo yake hajawa vizuri. Sasa huyu anayemtazama sasa aishi naye vipi ili kumsaidia angalau ikiwezekana kabisa huyu mtu abadilike, ambaye hajaokoka.
ameokoka ambaye hajaokoka
Yaani anakuja kanisani ameokoka lakini matendo yake bado hajakaa vizuri.
hayakai vizuri.
Sasa huyu inawezekana akawa anakuazika, huyu naye anasali nini? Huyu mbona unamruhusu kuja kanisani lakini anavuta bangi na kwaje? Huyu mtu akae naye vipi sasa ili angalau wote waende sawa sawa na amsaidie yawezekana hata kuachana na yale matendo ambayo hayampendezi Mungu.
Mimi nilisema hivi, anayeweza kubadilisha mtu sio mtu. Hicho ndicho watazamaji wetu waelewe. Anayeweza kubadilisha mtu ni Mungu. Sawa? Yaani mtu abadiliki kwa kukizi tamaa ya nafsi yako. Anabadilika kwa sababu ni Mungu ametaka abadilike. Kwa sababu Mungu anasema ni mimi ninayewasamehe dhambi kwa ajili yangu mimi. Yaani tunasamehewa dhambi kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo huyu ambaye pengine anakwazika kwa sababu ile hajakaa vizuri ni tu kwa sababu hajajua. Ndio maana nimesema wokovu ni mchakato, kwamba mtu ataendelea kutoka step moja kwenda step nyingine, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo huyu mtu kama ameokoka na kama anajua anachokifanya, yeye ndiye atakuwa faraja ya huyu mtu. Atamtia moyo, atamwambia hiki unachokifanya hakiko vizuri, lakini hebu jaribu kufanya hivi, Mungu atakusaidia. Kwa mfano, unaweza kumshuhudia Changudoa anayejiuza akaokoka, lakini usifikiri akiokoka muda huo huo ataacha kujiuza. Au mfano mwingine mzuri, unaweza ukamshuhudia mtu aliye na baa anauza pombe akaokoka. Sasa muda huo huo hawezi kufika akafunga duka la baa, duka lake na baa hawezi kufunga, ataendelea. Lakini kadiri anavyoendelea kujifunza, uelewa unaingia, anajua aha, kumbe kuuza bia ni dhambi, kuwauzia watu kitu nisichokitumia mimi, ambacho pia kimekataliwa kwenye Biblia sio kitu chema. Kwa hiyo ataacha kwa kuelewa, hataacha kwa sababu wale watu wanaomzunguka wanamwambia wewe si unaenda kanisani, mbona unauza bia? Hilo neno halina nguvu kubadilisha utu wake wa ndani. Lenye nguvu ni lile ambalo Mungu atakuwa analiweka ndani ya moyo wake, na linapandwa kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku utaona anaacha kuuza pombe.
Okay. Baba, nikushukuru sana. Mtazamaji wetu, kipindi ni Ufahamu Mwema, na siku zote ufahamu mwema huleta upendeleo. Naamini unajifunza vitu vingi vizuri. Kwa wewe ambaye unasema kuokoka ni kugumu, sio kugumu. Umesikia maneno mazuri kutoka kwa Baba. Hata kama uko kwenye hali gani ya maisha, wewe mpokee tu Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako, utaona mambo yenyewe yatakuwa yanabadilika, maana Mungu yuko upande wako. Baba, tumeona siku hizi upendo na msamaha kwenye makanisa kuonekana kwamba umepungua, na watu wengi wanautafuta upendo na msamaha kwenye makanisa wanaukosa. Hiki ni kipindi chetu ambacho kitafuata wiki ijayo, lakini nataka tu uzungumzie kidogo swala la upendo na msamaha. Ni vinatakiwa kwa kiwango gani katika makanisa yetu kuhakikisha vinawavuta watu hata ambao hawajampokea Yesu kuja kwetu?
Mimi napenda watazamaji wetu waelewe hiki kitu kwamba kitu kikubwa katika mambo ya Mungu ni upendo na msamaha, au ni upendo na kusamehe. Biblia inasema Mungu alipoumba dunia ilikuwa nzuri, hapakuwa na dhambi duniani. Lakini baada ya Adam na Hawa kukosea, chuki, dhambi za kila namna zikaingia duniani. Maana yake uasi ukaingia duniani. Biblia inasema kiumbe ambacho Mungu anakipenda kuliko viumbe vyote ni mwanadamu. Moyo wa Mungu ukaumia. Yaani shetani aligusa moyo wa Mungu. Biblia inasema Mungu akaitisha kikao cha dharura. Akasema atumwe nani duniani? Yesu, nafsi ya pili ya Mungu, akajitolea kuja duniani. Na kilichomsukuma kuja duniani kuwakomboa watu, kuwatoa kwenye kwenye migandamizo ya Ibilisi ilikuwa ni upendo. Upendo ndio uliomsukuma. Tukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, maandiko yanasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo swala zima la huduma ya Mungu kuhusiana na makanisa linasimama katika upendo na kusamehe. Na Agano la Kale walikuwa na amri 10, lakini Agano Jipya tumepunguziwa, tumepewa amri 2. Amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote. Amri ya pili inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Basi, kwa hiyo amri mbili kuu za Agano Jipya zimemeza amri 10 za Agano la Kale. Umeona? Kwa hiyo watu wangejua hivyo, upendo unahubiri sana, nguvu ya mtu kuacha dhambi inatoka kwenye upendo. Ukimpenda mtu kwa dhati, automatically hata kama akikosea utamsamehe.
Amina, amina. Mtazamaji wetu, kipindi chetu ni kizuri sana sana sana, na nimegusia kidogo tu somo la upendo. Naomba tusiache kutazama wiki ijayo. Tutakuwa na kipindi chetu kizuri kinachohusiana na upendo. Jamani, upendo ni kila kitu. Mmesikia machache kutoka kwa baba akizungumzia upendo. Natamani tuendelee, lakini muda wetu umetupa mkono. Nikuombe tu mtazamaji uendelee kutufuatilia katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, lakini pia YouTube. Unaweza kupata vipindi vyetu vingi kabisa. Lakini pia usiache kutazama ibada zetu live PWCCT Church. Utapata ibada zetu zote kwa uzuri kabisa. Kufikia hapo hatuna la ziada, lakini wewe unayetutazama unatamani kujua huduma yetu iko wapi, tuko hapa Nata PWCCT Church. Lakini pia kuna namba za simu zinapita hapo, ni za baba yetu Bishop Phillip Stanslaus. Kama una swali, una chochote unataka kujifunza binafsi, basi mpigie namba ya simu iko hapo chini, utapata ushauri, lakini pia utajifunza vitu vingi ambavyo unavihitaji kuvifahamu. Na mtazamaji, lakini pia kama una rafiki yako, jirani yako, usiache basi kushare, comment hapo chini, share na watu wengine waweze kujifunza neno la Mungu. Tunasema ufahamu mwema huleta upendeleo. Kufikia hapo sina la ziada. Karibu sana waabudu nasi siku ya Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana, na Mungu akubariki sana.
Amen.